Viongozi na mashabiki wa eneo la Rift Valley wanaomboleza vifo vya wasanii 7 waliofariki kufuatia ajali ya barabarani usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret. Mwanahabari wetu Martin Kosgei ana taarifa hii.
Maisha ya wasanii hawa kutoka Bonde la Ufa yalikatizwa ghafla katika ajali ya barabarani mwendo wa saa 2 usiku katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, wakati gari walimokuwa wakisafiria aina ya Probox kugongana ana kwa ana na lori. Safari hiyo ilianza mwendo wa saa 12:30 mjini Kericho kuelekea Iloti maeneo ya Ikweta, pale ambapo wasanii hao walikuwa wamepangiwa kuwatumbuiza mashabiki wao.
Kujaribu kupiga Kenene, one of the artists, achukui simu. Nikajaribu kumpiga Niko, DJ wetu, achukui simu. Sasa nikamwambia jamaa, mbona achukui simu?
Weldon Cheruiyot almaarufu Kenene International, Nicodemus Rotich almaarufu DJ Nico wa Embassy ni miongoni mwa wasanii maarufu waliopoteza maisha yao katika ajali hiyo, ikiwemo dereva huyo wa Probox. Mashabiki waliowafahamu walikuwa na ujumbe kwao.
Juu tunasikia uchungu sana kwa yeye. Tumepoteza mtu yenye ndio anajulikana hapa Kenya yetu.
Tunatuma rambirambi zetu ziende kwa familia ambao kwa wasanii ambao kwa kina wasanii ambao tumewapoteza kwa ajali ya leo.
Nataka nitoe rangi zangu na familia yangu kwa rafiki yangu tumepotea yeye. Kenene alikuwa mtu tumekaa na yeye, amekuwa rafiki yangu. Nilikuwa napenda nyimbo zake. Sasa tunaomba kama kuna paybill number, tunaomba kabisa tupate hiyo paybill number alafu tusaidie.
Na hiyo imekuwa huzuni kwa sisi zote wakati wa Kaplong. Tunasema pole kwa jamii, wasanii na kila mtu.
Aidha, viongozi mbalimbali ikiwemo naibu wa rais William Ruto, gavana wa Kericho Paul Chepkwony na gavana wa Bomet Joyce Laboso wametuma risala ya rambirambi kwa familia waathiriwa, huku wakitaka madereva kuwa waangalifu hasa wakati wa misimu wa sikukuu. Maandalizi ya kusafirisha miili ya baadhi ya wasanii hao kutoka Molo inaendelea huku ikitarajiwa kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kapkatet na Kericho. Maafa hayo yamekuwa pigo kubwa kwa wasanii kutoka Bonde la Ufa kwa ujumla. Nikiripoti KTN News kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Martin Kosgei.